Tunapokuwa na smart city, manake tunakuwa na smart parking lot, tunakuwa na smart infrastructure, tunakuwa na smart services, community services, tunakuwa na smart business, tunakuwa na smart. Maana yake ni kwamba mimi nikiwa nimekaa Dodoma sihitaji kuwapigia simu watu wa kuja kuchukua takataka. Maana yake kwamba zitakuwa integrated na sensor fulani ambapo takataka ikishajaa, maana yake kwamba ina send signal na watu wakuja kuokota wanakuja kuchukua takataka na kuondoka. Lakini vile vile tunapoongelea smart city, tunakuja kuangalia kwa mfano kuna miti umepanda zinaweza kuwa connected na sensor fulani, unyevunyevu umepungua, bomba automatically linajifungua linaanza kutoa huduma ya maji pale. Tunapoongelea kwa smart, tunaongelea pollution, uchafuzi wa hali ya hewa. Tuna mambo mengi kadha wa kadha tunapoongelea smart city. Kwa hiyo maana yake kwamba huo ndio uelekeo wa dunia. Tunaenda kujipanga na kuweka sera ambazo zitaweza kuendana na mabadiliko ya teknolojia hii. Na kwa sababu Mheshimiwa Rais tayari amekuwa proactive, ameshatoa maelekezo yake, na sisi tuanze kupitia zile sera zetu ili ziweze kuaccommodate masuala yote, kwa sababu dunia tunakoelekea ni dunia ambayo tunataka tutembee sisi kama sisi bila kubeba kitu chochote, bila kubeba fedha mfukoni. Tunataka kwenda kwenye cashless economy. Cashless economy inawezeshwa na teknolojia zinazoibukia. Usalama wa fedha zao ni katika teknolojia hizi ambazo zinaibukia, tukiwepo na blockchain technology ambayo inaenda kutoa layer nyingine ya ulinzi mzuri zaidi kuliko ulinzi ambao ni wa kawaida.
Mkutano wa kitaalamu unaojadili viwango kwenye eneo hilo la metaverse. Ni eneo jipya. Kwa hiyo ndio maana unakuta hapa ziko nchi zaidi ya 100, wataalamu wamekaa wanakuna vichwa kwamba kinachokuja hiki tuweke standard gani, kitawezekanaje? Kwa hiyo kazi ya kwetu sisi ni kuyapata yote haya ili kuweka mazingira kwa namna gani, kuweka mazingira ambayo yatawawezesha watoa huduma waweze kutoa hiyo huduma.
Miji duniani pote, hasa kwenye nchi zinazoendelea, imekuwa ikikua kwa kasi sana. Kukua kwa kasi huko kuna athari zilizo hasi, uharibifu wa mazingira, lakini vile vile utoaji wa huduma unakuwa kidogo na mushkeli. Lakini wakati huo huo tunaitegemea hii miji iwe kitovu, iwe chanzo cha maendeleo ya nchi nzima, maendeleo hasa ya kiuchumi. Lakini mbali zaidi tunaitegemea miji iwe ni chachu ya kufikia malengo endelevu. Miji maridadi ni ile miji ambayo inatumia teknolojia ya mawasiliano TEHAMA katika kutoa huduma kwa wananchi wake. Hili tunaona kwamba ukiwa na miji maridadi ina maana huduma zinakuwa ni rahisi kwa maana ya bei, lakini zinakuwa na tija kubwa zaidi hapo. Katika miji maridadi ambayo tuchukulie Dodoma kwa mfano, kwanza hii imekuwa ni dhamira ya muda mrefu ambayo tangu mwaka 1917 hadi 19 tulikuwa tunatengeneza mpango kabambe master plan. Tulikuwa tumeliona hili kwamba iko haja ya kuwa mji wa kisasa, alimradi serikali imeweka makao makuu pale, basi lazima uwe mji wa kisasa katika hivyo. Kwa hiyo tuliona kabisa matumizi ya TEHAMA yawe ya hali ya juu katika kuboresha viwango.